Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora chosogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na mlipota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia zakatana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumekelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kumjibu bwana mkubwa Diamondplatnumz juu ya mashabiki kumtaka mwanadada Zuchu bana msamehe bwana mkubwa Diamond arudiane naye, kwa maana kwamba amemisi mapenzi ya bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba amekuwa wakisumbua sana mitandao ya kijamii kutengeneza mazingira ya mahusiano ambayo yana migogoro kila siku. Sasa baada ya haya ambayo yanaendelea mitandao ya kijamii, tuliona mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Kopa, kama vile ametengeneza mazingira kumjibu bwana mkubwa Diamondplatnumz, kumwambia kwamba haitaweza kutokea mwanadada Zuchu bana kurudi mikononi kwa bwana mkubwa Diamond mpaka pale ambapo Diamond atakapotengeneza mazingira ya kutangaza atakapofunga ndoa na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Kopa, kama vile amechoshwa juu ya haya ambayo anaendelea kuonekana kwamba mwanae ni king'ang'anizo bwana mkubwa Diamond, licha kuwa anafahamu ya kwamba mtoto wake ana muonekano na anaweza kuwa na mwanaume yeyote yule ambaye atakayempenda. Ukiachana muonekano wa mwanadada Zuchu, ni kwamba Zuchu ni superstar bwana, endapo kama anataka kuwa na mwanaume yeyote yule anaweza kuwa naye. Kwa hiyo kwa haya ambayo anaendelea mtandao wa kijamii, mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Kopa, amejibu wa mashabiki pamoja na bwana mkubwa Diamond kusema kwamba haitaweza kutokea mwanadada Zuchu bana akarudi mikononi kwa bwana mkubwa Diamond mpaka pale ambapo Diamondplatnumz atakapotangaza muda ambao atakaofunga naye ndoa mwanadada huyo, kwa maana kwamba ili aweze kumtoa pale nyumbani kwao, kwa maana kwamba kwa mama yake mzazi na Zuchu bana, hapa namzungumzia Bibi Khadija Kopa, bwana mkubwa Diamond anatakiwa atoke Tanzania aende Zanzibar kwenda kumuoa, kwa maana kwamba atakapotoka naye kule Zanzibar kurudi Tanzania wawe tayari wameshafunga ndoa. Hapo ndipo ambapo mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Kopa, atamruhusu mtoto wake kurudi tena kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz. Lakini pia amezungumza kusema kwamba ukiachana na hili, ili Diamondplatnumz aweze kumchukua tena mwanae aweze kurudi mikononi mwake, natakiwa Diamond sasa atengeneze mazingira ya Zuchu awe mfanyakazi wake kama alivyokuwa wafanyakazi wengine, ikiwemo bwana mkubwa Mbosso Khan, ikiwemo bwana mkubwa Lava Lava, pamoja na bwana mkubwa D-Voice ambao ni wasanii wa bwana mkubwa Diamond hapo Wasafi. Kwa hiyo Zuchu inatakiwa kama atarudi Wasafi, inabidi awe msanii wa kawaida na wala sio katika zima la mahusiano ambayo alikuwa anaendelea kwa jamii baina ya Diamondplatnumz na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo Diamond inatakiwa achague hayo mawili, kama atamtaka mwanadada Zuchu arudi naye katika zima la kuwa mmoja wa watu kwenye mahusiano naye, inatakiwa aende Zanzibar kufunga naye ndoa, arudi naye hapa Tanzania wawe katika ndoa, ili kuepusha haya mambo ambayo yanaendelea kwa jamii kuonekana kwamba mtoto wake ni king'ang'anizi, kwa maana kwamba Zuchu kama vile amekosa mabwana, ndio maana amekuwa akimng'ang'ania bwana mkubwa Diamond ili kutengeneza mazingira ya kuwa naye kimahusiano. Lakini la pili alilozungumza mama mzazi wa Zuchu ni kwamba ili Diamondplatnumz aweze kurudi na mwanadada Zuchu hapa Tanzania, kitu ambacho kinatakiwa ni kwamba Diamondplatnumz atangaze aseme kwamba Zuchu atakuwa msanii wake, kwa maana kwamba asiwe tena katika swala zima la mahusiano, kwa maana kwamba Zuchu awe kama vile alivyokuwa mwanadada Anjella pale Konde Music Worldwide, kwa maana kwamba walikuwa kama kaka na dada pamoja na bwana mkubwa Harmonize, kwa maana kwamba Anjella na Harmonize walikuwa ni kama vile mtu na dada yake, na walikuwa wanaitana hivyo mtu na dada yake, kuliko bwana mkubwa Diamond kutengeneza mazingira ya kutoa kimahusiano na mwanadada Zuchu. Badala yake amekuwa akitumika swala zima la kumchafua mwanadada huyo, kuonekana kwamba kama vile Zuchu ni kiangalizo kwa Diamond, amekosa wanaume. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kama vile kilikuwa kikimchukiza mama mzazi wa Zuchu, Bibi Khadija Kopa, na ndio maana mwanae aliporudi nyumbani ameamua kumtengenezea mazingira ya kumsomea risala na kusema kwamba asirudi tena kwa bwana mkubwa Diamond mpaka pale ambapo atakapoyafanya hayo mambo mawili ambayo ameyazungumza mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar. Lakini kumbuka ya kwamba siku ya jana bwana, kumekuwa na picha pamoja na video clip ambazo zilikuwa zinasambaa mtandao jamii ambazo alizivujisha bwana mkubwa Diamond akionekana yupo na mama yake huku akiwa anagonga chairs wakiwa na furaha kama vile hakuna kilichotokea baina yake na Zuchu. Kwa hiyo itoshe tukisema kwamba hiki ambacho amekizungumza mama mzazi wa Zuchu, sidhani kama bwana mkubwa Diamond anaweza akakifuata, kwa maana kwamba moja ya ugonjwa mkubwa sana bwana mkubwa Diamond ni kufunga ndoa na mwanamke. Diamond amezoea kuzaa na mwanamke alafu anaachana naye. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Kopa, itoshe tukisema kwamba ni ngumu sana, ngumu sana Diamondplatnumz kurudiana na mwanadada Zuchu kimahusiano. Labda Diamond atengeneze mazingira sasa awe kama vile bwana mkubwa Harmonize pamoja na mwanadada Anjella wa kipindi kile ambacho yupo huko Konde Music Worldwide, kwa maana kwamba Diamond atangaze ya kwamba mwanadada Zuchu ni dada yake, kwa maana kwamba Zuchu arudi Wasafi kama msanii na wala sio katika zima la mahusiano. Na sidhani kama hicho kitu kinawezekana, kwa maana Diamond amekuwa akitumia huu mwanya wa yeye kumuita mwanadada Zuchu mpenzi wake kutokana na anaona kuna maslahi ambayo amekuwa akiyapata zima la kuongeza fan base huko kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini vile vile kutengeneza mazingira ya kukuza platform zake za muziki na watu kuendelea kufuatilia kazi zake bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama vile kinaendelea kuleta Nyingi kwa jamii, baadhi ya mashabiki kusema kwamba mama mzazi wa Zuchu kama vile anajitengenezea tu mazingira tu ya kuzungumza, lakini ukweli ni kwamba hakuna muoaji, kwa maana kwamba Diamond sidhani kama anaweza kumuoa mwanadada Zuchu, labda amchukue mwanadada huyu arudi pale Wasafi ili aendelee tu kufanya kazi awe msanii wa kawaida, na sidhani kama mwanadada Zuchu ataweza kukubali. Kwa hiyo toshe tu kusema kwamba juu ya haya bana, kama vile kuna ugumu vile wa mwanadada Zuchu kurudi mikononi kwa bwana mkubwa Diamond, na ndipo hapa ambapo mama mzazi wa Diamond bana amekuwa kama vile akifurahia. Ndio kuna ule usemi ambao unasema kwamba vita vya panzi furaha kwa kunguru, kwa maana kwamba mama mzazi wa Diamond kama vile anafurahia vita mwanadada Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamond wanapoendelea kurushiana maneno kwa jamii, kuonekana kwamba Diamond sidhani kama anaweza kurudiana na mwanadada Zuchu ambaye mama yake na Diamond amekuwa kama vile akitengeneza mazingira ya kutokumtaka bwana mwanadada huyo kurudi tena kwenye maisha bwana mkubwa Diamond, kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumejadiliwa mingi sana muda hiyo ya kijamii bwana. Lakini baadhi ya mashabiki bado wanaamini kwamba huenda kwa labda hizi ni trending tu ambazo zinaendelea, kwa maana kwamba kumekuwa na rumors ambazo zinaendelea kwa jamii kwamba mwanadada Zuchu anataka kuachia albamu yake. Kwa hiyo hii albamu bwana wanaiandaa kwa ukubwa sana, kama vile Wasafi walivyokuwa hawana jambo dogo bwana. Kwa hiyo wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kutengeneza ile beef kwa muda mrefu ili watu waendelee kufuatilia mahusiano yao, ugomvi wa mahusiano yao baina ya Diamond na Zuchu, ili pale ambapo Zuchu ataachia hii albamu yake isiwe tabu kutengeneza mazingira ya kuingia bana sokoni. Kwa hiyo Zuchu bana na Diamond wameamua kupitia huu upepo ili kutengeneza mazingira ya mwanadada Zuchu kuiandaa hii albamu yake na kuiachia, na watu kusema kwamba huenda ikapokelewa vizuri sana juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Na ikumbuke kwamba siku ya juzi bwana Diamond bwana aliachia ngoma inajulikana kwa jina la Koma Sava. Ngoma hiyo bwana ilikuwa na viashiria vyote ambavyo watu wamezungumza kusema kwamba hii ilikuwa ni trending, kwa sababu Diamond kwenye moja ya mistari ambayo amekuwa ameimba kwenye hiyo Koma Sava imeonekana kwamba ni bifu baina yake yeye na Zuchu. Kwa hiyo huenda kwa labda ameandaa ile bifu yeye na Zuchu ili kutengeneza mazingira ya kuiachia ngoma yake inajulikana kwa jina la Koma Sava ambayo inafanya poa pia huko YouTube bwana. Kwa hiyo kila mtu amekuwa akizungumza lake juu ya haya ambayo yanaendelea, lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi Fredongo Media kwamba mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa all the way from Zanzibar bana, amezungumza kusema kwamba ili mwanadada Zuchu aweze kurudi mikononi kwa Diamond tena, inatakiwa Diamond atangaze ya kwamba aidha atafunga ndoa na mwanadada Zuchu, lakini la pili ni kwamba inatakiwa mwanadada Zuchu arudi pale Wasafi awe mfanyakazi wa kawaida, na wala Diamond asitengeneze mazingira tena ya kuzungumza kwamba ni mpenzi wake, maana kwamba atengeneze mazingira ya kumzalisha mwanadada huyo. Unaweza kwamba hiki ambacho amekifanya mama mzazi wa Zuchu bibi Khadija Omar Kopa kumchana makavu bwana mkubwa Diamond juu ya haya ambayo anaendelea, unahisi ya kwamba wawili hawa kweli wana mtafaruku baina ya Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, kuna ugomvi kweli hapa katikati, au ni watu ambao wamekuwa wametengeneza mazingira ya kutengeneza tu trending ili waendelee kufuatiliwa kwa mitandao ya kijamii? Drop ya comment juu ya haya ambayo yanaendelea, tutapatana next video. I hope umeenjoy mambo yafikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali kuna trend Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza ndio subscribe pia na notification kwa mweza alama ya kengele. Tukali sana pata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bado ulikuwa nami mwanzo mpaka hapo tumefikia, Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana, kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu zote za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi.